Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza siku ya leo ni taarifa zile ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Siku ya leo klabu ya Young African kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wametangaza ujio wa mchezaji mpya. YANGA wamesajili mchezaji mpya. Mchezaji huyu tuliweza kushuhudia akichezea timu mbalimbali za hapa Tanzania. Mwanzoni mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la ISRAEL PATRICK MWENDÀ alianza akichezea klabu ya KMC na akawa amefanya vizuri ndani ya klabu hiyo. Baadaye mchezaji huyu akatua ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji huyu alifanya vizuri ndani ya klabu ya Simba, akaanza kupata majeraha mara kwa mara. Lakini mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao walipitia skendo nyingi sana ndani ya klabu ya Simba, zikiwemo za kurogana na mchezaji Shomari Kapombe ambaye wote wanacheza mbavu ya kulia. Na mambo haya yaliweza kuleta taswira nyingine kabisa mpaka mchezaji huyo kupelekea kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Na sasa mchezaji huyu alikuwa ndani ya klabu ya SINGIDA BLACK STARS. Naweza kusema hivyo. YANGA Sports Club wameona uwezo wa mchezaji huyu, huenda ni mambo ya propaganda ndio huenda alimuondoa Simba, lakini uwezo alionao anaweza kuyafanya yale makubwa ambayo watu wengi hawakuyataraji, na ndio maana wamemuongeza katika nafasi hiyo. Usisahau YANGA wanaocheza mbavu ya kulia, kuna Yoko Asiao, mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya YANGA akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Lakini pia ndani ya namba hiyo hiyo yupo Shomari Kibwana ambaye alitoka katika klabu ya Mtibwa Sugar na kujiunga na klabu ya YANGA. Wote hao ni namba mbili ambao wanafanya vizuri ndani ya klabu hiyo. So YANGA wameongeza nguvu katika nafasi hiyo ya kiungo. Anaweza kucheza kama kiungo, lakini pia mchezaji huyu anaweza akafanya vizuri zaidi akicheza kama namba mbili, ISRAEL PATRICK MWENDÀ. Nimepitia maoni ya mashabiki ambao wamezungumzia swala la ISRAEL PATRICK MWENDÀ kusajiliwa ndani ya klabu ya YANGA. Wapo ambao wameweza kuweka maoni tofauti, wengine wanamkataa kwamba YANGA kwa nini wanaendelea kuokota watu kutokea upande wa Simba, hawaoni wale waliochukuliwa wameshindwa kuperform. Hapa wakimtaja Chama ni kama hajaperform kama vile alivyoperform akiwa Simba, wakimtaja Baleke Jean Otis Baleke ni nini anafanya hadi sasa, si kutoka Simba. Wengine wakimtaja pia Jonas Gerard Mkude. Lakini ndio hayo ambayo yamejiri katika mitandao. Klabu ya YANGA Sports Club wamemtambulisha rasmi ISRAEL PATRICK MWENDÀ kama mchezaji mpya ndani ya klabu hiyo. Unalipi katika hili? Share katika comments.